Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV.
Now, mambo vipo wa Double J Flavor, mambo vipo popote pale mlipo guys, we love you so much as always. We there for you and we there for life. So don't forget to subscribe, to like na comment pia. This is Bujumbura TV, www.bujumburatv.com. This is our website and Facebook page and Instagram, pote ni Bujumbura TV. We love you so much. On the mic kuna big Scott kwenye camera right there. So now we go to Tanzania, +255 Bongo Flava ni +255 niko nanyi guys. Ufise umushitsi reka turamutse mu Kirundi, sivyo? Murabibona namwe. Ndakora mu kitsi
Ni vyiza, turakomeye. Yeah, ndakomeye, ndakomeye.
murakomeye gose. Mwaramutse neza, amahoro.
Yeah, sawa, ni sawa, ni sawa. Yeah.
Naam, niko na LOMODO from Tanzania. LOMODO, kwa watu ambao hawakufahamu, LOMODO ni nani? LOMODO anaanza muziki lini?
Na LOMODO kama LOMODO ni msanii. LOMODO jina maarufu la LOMODO sio jina lake, lakini LOMODO limekuja baada ya kuingia kwenye sanaa. LOMODO ni msanii wa Bongo Flava, LOMODO ni mtuzii, lakini leo tumekuja Burundi. Yeah, tumekuja kupanua wigo zaidi wa muziki wetu. Tena tunafanya Tanzania, lakini pia Burundi kuna mashabiki zetu. Kwa hiyo tumekuja kutanua muziki. LOMODO ni msanii.
LOMODO kama LOMODO anaanza muziki lini, afu majina yake yote kamili ni aje?
Mimi naitwa Liberatus Zeno Yeronimo. Yeah, lakini LOMODO ni jina la sanaa. LOMODO ameanza muziki muda mrefu, lakini ile serious muziki nimefanya kuanzia 2016. 2016 ndo nimeanza kurekodi ile serious na kusema kwamba napeleka muziki wangu sokoni. 2016 mpaka sasa hivi. Yeah, kwa I think kuna miaka mitatu sasa hivi, yeah.
Na wanaokuwa hapa Burundi, lengo la kuja Burundi, lengo na madhumuni ya kuwa hapa Burundi ni lipi?
Lengo la kuja hapa Burundi ni kutanua hasa muziki wangu, yani kufanya muziki wangu uwe mkubwa na kuwafikishia mashabiki wa Burundi. Burundi nimesikia nyimbo zangu zinachezwa, nikapata taarifa za media tofauti tofauti. Nikasema sio vizuri kama nitakuwa nipo TZ, tunakati Burundi ni nyumbani kwetu, Burundi ni jirani, Burundi ni sawa na nyumbani. Yaani ukizungumzia Tanzania na Burundi ni vitu ambavyo viko pamoja. Kwa hiyo nikasema nifike kwa sababu hapana umbali sana, nifike zaidi nikutane na media tofauti tofauti ili nitengeneze wigo mpana wa muziki wangu, niendelee kuchukua mashabiki huku na kule niwachanganye. Yeah.
Kuna collab ambayo unategemea kufanya ukiwepo hapa Burundi?
Collab nadhani ndio ziko kwenye mipango sasa hivi, kwa sababu unajua msimu kama huu hapa ni msimu wa sikukuu, wote tulikuwa tuko busy na show. Mimi nimetoka Kenya, nimekuja Burundi. Kwa nadhani na hapa tena nimekuta kuna wasanii wengine ambao tuko nao connection, nadhani nao pia wako busy na show. Kwa baada ya show zao kama tutakuwa tuko tayari tutaanza kufanya featuring. Yeah.
Naam, ni LOMODO ambaye anatoka Tanzania, ni +257 guys, +255, right? So apart of that, unasema kwamba kuna ngoma ambazo unategemea kufanya wasanii wa Burundi. Mimi nataka unitajie wasanii watano ambao unawajua Burundi.
Kwa wasanii watano, unajua Burundi kama Burundi, mimi zamani nimeanza, zamani wakati nasikiliza nyimbo za Burundi, nilikuwa nawasikiliza sana wakina Kidumu wale, kina Lolilo, Big Fizzo. Mimi niseme katika sanaa ambayo nilikuwa nawasikiliza sana ilikuwa ni hao. Hao wengine nao wanaokuja sijawafuatilia sana. Yeah.
Lolilo na Kidumu, Lolilo, Kidumu, Fizzo ni wasanii ambao walipigwa sana, niseme sana Tanzania, wakafanya collab nyingi Tanzania. Kwa sasa ni msanii gani ambaye anatrend sana Tanzania?
Yeah. Kwa sasa hivi msanii anayetrend kutoka Burundi kiukweli sasa hivi namuona Natasha pia anakuja kuja. Natasha msanii wenu yule wa kike yule, namuona anakuja kuja. Big Fizzo pia nyimbo zake naona Tanzania tunacheza, tunazisikiliza ya. Lakini Lolilo naona sasa hivi kapoa, sijui hata yuko wapi kwa huku Burundi sasa hivi. Lolilo naona amepoa kabisa, sijui kawa mtu mzima sasa hivi anafundisha watu wake, lakini Lolilo naona amepotea sasa hivi ya. Lakini kule Big Fizzo yupo, Natasha pia namuona yeah.
Na kwa sasa uko na ngoma ambazo zilizofanya collab na wasanii wa Tanzania akiwemo Nandy na Baraka The Prince na wengine.
Yeah.
Wasanii wale kusema ufanye nao collab na ni wasanii ambao washajenga jina hapa Burundi.
Yeah.
Kivyako wewe ilikukosti nini au ilikuletea nini kwenye muziki wako?
Kwanza mimi niseme ninachomshukuru Mungu, mimi nimeanza game na pia Mungu akanisaidia. Yaani imana ya Ramfashije. Mungu alinisaidia wakati nafanya nao featuring wale watu. Kiukweli ugumu ulikuwepo kwenye swala la maombi kwamba nifanye nao, kwa sababu na nyimbo kama zile nyimbo huwa naanza natengeneza mwenyewe namaliza. Then baadaye mawazo ndo alikuja kufanya featuring. Kwa zile featuring ni kama Niliomba kwamba nifanye featuring labda na Nandy, nifanye na Nandy. Cha kwanza walichoniambia, walianza kusikiliza wimbo wangu. Je, muziki wangu ni mzuri? Kwa kama nyimbo yako ina uwezo wa kufanya naye featuring, akaona haitomshusha yeye msanii, walikubali.
Mm.
Baraka The Prince nimefanya naye for free.
Mm.
Nandy nimeongea naye, wakataka nyimbo kusikiliza. Nandy ndo tuliingia contract tukafanya kazi.
Mm.
Lakini kabla ya contract yeye alitaka kwanza nyimbo yangu kuisikiliza, ni kama ina ukubwa kiasi gani, kwa sababu unaweza kufanya nyimbo ikawa mbaya ikamshusha.
Mm.
Kwa hiyo ili nyimbo impandisha lazima asikilize nyimbo nzuri ndio mfanye naye. Kwa akasikiliza nyimbo akaikuta ipo kwenye viwango, akakubali tukafanya naye kazi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo haikunikosti sana kwa sababu pia Nandy ni mtu ambaye tuko naye karibu, ni mshikaji wangu ambaye tunawasiliana in time. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa Nandy, kwa upande wa Nandy ni sawa tu, aliniambia ongea na management yangu then tunafanya. Yeah.
Na mwezi siku ambazo uko hapa Burundi unategemea kufanya na collab ya msanii ambaye yeye ndio anakutafuta, kwa ndio unamtafuta. Akikutafuta wewe unamwomba nini kusema ufanye collab naye?
Kwa sasa hivi kwa nchi za huku unajua kuna wasanii, kuna ile ujirani, urafiki wa kisanii.
Mm.
Sio kila msanii utamuomba pesa.
Mm.
Unajua kuna msanii anakuja mwenyewe, unaona contract ya mazingira yake ya kazi yake, labda anataka tufanye featuring. Featuring yetu inafika wapi? Unajua mimi huku nataka watu, yeye TZ anataka watu. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu ya kwake na ya kwangu tunaweza tukajenga kitu ambacho ni kikubwa. Mimi nikapata watu huku, yeye akapata watu kule. Kwa hiyo siwezi nikamuomba sana tu, tutakachokiangalia ni mazingira ya kazi yetu, kwamba plani ya ile kazi inafika wapi. Kama kazi ina plani nzuri, tunafanya naye for free.
Mm.
Yeah.
Kuna msanii ambaye alisema kwamba anakufahamia. Let me put in between parentheses, right?
Yeah.
Alisema kwamba alikomba na collab afu ukamkatalia. Kwambia kwa sasa siko ready kufanya collab na mtu yeyote yule. Inakuwa japo.
Huyo mtu aliyekuwa ananifahamu labda yeye mwenyewe alivyokuja, mazingira alivyokuja ya kazi inakuwa tofauti. Mfano, kuna wasanii wengi unajua kama sisi huwa wanatucheki sana DM. Kila msanii, hata wewe msanii chipukizi mdogo mdogo anakucheki, bro, mimi nataka kufanya kazi na wewe, naimba na nini. Naambia hizo okay, tunaweza tukafanya, lakini kitu ambacho huwaga kinakuwa kinatufanya featuring zetu zikatae ni kwamba unajikuta umefanya nyimbo nyingi sana ziko mtaani. Yule mtu hana uwezo wa kuipush nyimbo, yule mtu hana uwezo wa kufanya video shooting, hana uwezo wa kupeleka kwenye studio ambayo ni kubwa, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nyimbo inakuwa haina plan. The way sana unafanya naye then anaenda kukaa nayo ndani. Hicho ndio kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwa sababu au mazingira mwenyewe nakutana nao. Kwa mfano hata mimi wasanii naofanya nao featuring, lazima niulize tunaenda studio gani? Najua labda kama studio, producer mkubwa hapa Burundi ni nani? Producer mkubwa like
Kwa hapa ni wengi watu.
wengi, mkubwa ambaye kidogo iko hit.
Kuna Koli, kuna nani tena,
Sasa hao wanaofahamika labda mimi
kuna Ndomike, kuna ni wengi sana wasanii wa.
sasa labda kwangu mimi namwambia mimi nataka twende tukafanye kwa Bonga, producer Bonga, wa Better Sound.
Mm.
Yeye hana uwezo wa kwenda kwa huyo producer au hana uwezo wa kwenda kwenye producers wowote yoyote yule ambaye ni mkubwa Bongo, labda Laiza na watu wengine.
Mm.
Umeona? Au Ima the Boy, hana uwezo wa kwenda kwa producer hao. Anataka twende studio, alifanya labda studio mtaani, studio zile za 20,000. Mziki ukienda kule mziki sio quality, mziki unakuwa uko chini. Haya, hana uwezo wa kufanya video shooting. Kwa hiyo unajikuta anakuomba lakini yeye hana uwezo wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo lazima ile featuring uikatae. Huikatai kwa ubaya, lakini unaikataa kwa sababu mziki wako unaenda kuharibika, unapotea. Yeah, inakuwaga hivyo.
Naam, apart of singing, right, kipi unachofanya maishani mwako?
Nje na mziki, kiukweli mimi maisha ya mziki ndo amenitawala yani. Kiukweli, yani business, nilikuwa nafanya business lakini mziki umenikeep busy mpaka business nimeshindwa. Yeah. Na sasa hivi kusema kwamba naweza nikafanya business then nikaweka mtu mwingine anisimamie kazi zangu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko busy na mziki tu.
Maanake mziki unalipa mpaka wewe mwenyewe sawa hata kufanya kazi zingine.
Kwa sababu huwezi kusema unalipa au ulipi. The way naishi usiku na mchana na mambo yangu yanaenda, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na hapo wote ni mziki tu.
Yeah, kote ni mziki. Mimi naweza nikasema mziki ndio maisha yangu. Everything nafanya kwa sababu ya mziki. Naishi, nakula, navaa kwa sababu ya mziki. So siwezi nikasema kwamba mziki sio maisha. Mziki business. So hata kama ndo bado nipo chini, lakini naweza nikasema kwamba ni hatua, kwamba ni kama biashara, unaanza kidogo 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 kidogo, mwisho biashara yako inakuwa kubwa. Kwa lazima uikuze biashara yako ili mziki, ili biashara yako ikulipe. Kwa hiyo na mimi mziki wangu najaribu kupush uendelee kufika sehemu fulani. Siwezi nikachanganya na vitu vingine. Mshika mbili moja kumponyoka. Yeah.
Na mziki ulifika Burundi hapo juzi juzi kidogo.
Yeah.
Mziki wa Tanzania hapa Burundi uliona tunapigwa gisi ambavyo mnavyotegemea au inakuwaje?
Kiukweli nimefanya research kubwa sana. Burundi niseme kuna mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava. Nimezunguka karibia klabu, yani kama nimebakisha ni chache. Lakini kwa usiku mmoja nilikuwa na uwezo wa kuzunguka mpaka klabu 4 au 5 hapa Burundi. Nilikuwa navaa kofia yangu, navaa na kofia yangu. Naingia. Nimezunguka karibia klabu zote. Kote nimekuta nyimbo zangu zinachezwa na kote nimekuta muziki wa Bongo Flava unapigwa ni kila sehemu. Kwa hiyo nimejikuta na furahi kwa sababu muziki ulikuwa ukipigwa, muziki wote wa Bongo Flava kutoka TZ. Ukipigwa watu huko wanapiga kelele. Kwa hiyo nikawa nafarijika, nikasema kumbe Burundi kuna fan base ya muziki wa Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao unaishi. Kwa hiyo nimejisikia furaha kweli. Yeah.
Lomo, shukrani sana kwa kuitikia wito wetu.
Na mimi niseme nashukuru pia kwa sababu ni kitu kikubwa sana leo nimefuata na mic ya Bujumbura TV. Ni kitu kikubwa sana. So nilikuwa na wish siku moja na mimi nifike Burundi. Hii ni mara ya kwanza yangu naingia Burundi, yani mara ya kwanza yangu. Alafu nikizingatia, nikifuatilia katika maisha yangu, nikifuatilia katika ndugu zangu, Burundi nina ndugu. Mi bibi yangu huku chini, bibi yangu aliyemzaa baba yangu mimi amezaliwa huku. Kwa babu yangu alitoka Tanzania alioa mke wa huku. Kwa hiyo Burundi as my home. Yeah.
Neno moja kwa Bujumbura TV.
Mimi niseme nawapenda. Yeah.
Mashabiki.
Nawapenda, yani nawapenda, I love you.
So free free, karibu tena bro.
Yeah, okay, thank you, thank you.
Naam, acha niseme shukrani kwa wale wote ambao tupata pitia tovuti yetu ya www.bujumburatv.com, Instagram, Twitter, Facebook, the same guys, Bujumbura TV. We love you so much. We always there for you and you're there for us. Ciao ciao.